Important for me to state that we are gaining clout. We will continue to build clout as ANC party. All right? Now, we are not in any discussions whatsoever about joining Cord. So I think this message should come out clearly to everybody. The only thing I said some time back is that all the political formations, and going by the history in this country, are not yet concluded. You are likely to see a lot in terms of political formations as we move into early next year. So as far as I'm concerned, Cord have got their own issues which they're trying to sort out. I wish them well as they try to deal with those particular issues. And it's important that we also understand that even if we were to go into some discussion with them, until they have sorted out the issues they are sorting out, how would you really be negotiating with them until they have sorted out what they want to sort out? The deal is not done until it is done. Kwa hivyo ukiangalia vile mambo yako, macommissioners wameandika barua, lakini pia wameweka caveat ya kusema kwamba lakini hawataondoka hadi wale wengine wafanye nini? Wateuliwe. Kwa hivyo ukiona process ya wale wengine kuteuliwa, kuna sasa nomination panel ambayo watu wanapendekeza majina. Wakimaliza nomination panel, ni lazima wale ambao wanataka kazi ya kuwa commissioner wapeleke majina yao kwa hiyo nomination panel, iwe shortlisted. Ikishakuwa shortlisted, hayo majina tena yataenda kwa vetting kulingana na sheria kwa bunge. Huenda labda at the very best, labda commissioners wapya wataingia mwezi wa Novemba, ikiwa mambo yote yakienda sawa. Lakini kwa mfano majina yakienda kwa bunge na bunge tena iseme pana, haturidhiki na majina fulani, basi tena mnarudi nyuma. Kwa hivyo yale niliyosema haikuwa tu mambo ya kuropoka, lakini ni mambo ukifuatilia na ukiona vile utaratibu wa kisheria uko, ni lazima sisi wote tuwe macho kama Wakenya ili huo utaratibu ukamilike vizuri, lakini tusiwaambie watu kwamba kwa sababu hawa wamesema wameandika barua tayari kuna commissioners wapya. Bado.